Says, hizo vitu walikuwa wamenyang'anyana, akampatia the king of Salem, naye the king of Salem, that is Melchizedek, akamwambia, "Blessed be Abraham of God the Most High, possessor of heaven and earth." Naye Melkizedeki akamwambia, na ubarikiwe ewe Ibrahimu na Mungu aishie mbinguni sana, aliye na uwezo na Mungu aliyeinuliwa zaidi ya miungu yote, mwenye vyote vilivyo duniani na vilivyo mbinguni. Akituinulieni mikono tuambie hivyo, na mbarikiwe na Mungu wa mbinguni, Mungu aliye juu sana, Mungu aliye juu ya miungu yote, awawezeshe kupigana hii vita, awawezeshe kufaulu. Na mbarikiwe na Mungu mwenye vyote, mbarikiwe na Mungu mwenye utajiri wote, mbarikiwe na Mungu mwenye nguvu zote, mbarikiwe na Mungu mwenye utajiri wote. Hapa mkirudi hapa nyumbani, mtakuwa mnakuja mmebeba baraka, tunapea mpaka watoto hapa katika jina la Yesu Kristo. Na ya pili akamwambia, and blessed be God the Most High, who has delivered your enemies into your hands. Mama, nakutabiria katika jina la Yesu Kristo, your enemies are already delivered into your hands. Wale waliokuweza umewateka nyara, wale waliokushinda umewateka nyara, wale waliomba kinyume nawe umewateka nyara, kwa sababu umezaa watoto wenye wataleta kila kitu, kwa sababu ya kung'ang'ania, kwa sababu ya kung'ang'ania, tutang'ang'ania to the last minute, and that is it. As I pile up whatever I was saying, let me get to the book of Hebrews chapter number 7. Wacha tusome tu, niache kuisema ni kana kwamba haiko hapa. Pole mama, pole tu. Katika kitabu cha Hebrew, this is Galatians. So Hebrews lazima iko huku, this is Philemon, Titus, Hebrews iko huku nyuma bado. Hebrews iko huku nyuma bado. Kama umefika, mimi nimefika. Hebrews chapter 7 from verse number 1. This is what the Bible says. Are we there, everyone? For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings and blessed him, to whom also Abraham gave a tenth part of all, the first being translated King of Righteousness, and then also King of Salem, meaning King of Peace. Without father, without mother, without genealogy, having neither beginning of days nor end of life, but made like the Son of God, remains priest continually. Sijui kama nimesoma kwa lugha yenye hamjashika. Nasema hivi: na wakati huo Melkizedeki mfalme wa amani aliporudi, mfalme kuhani wa Mungu aliye juu sana, alipoenda kupatana ama kumlaki Abrahamu alipokuwa akitoka kuchinja wale wafalme watano wale, to whom also Abraham, mwenye pia Abrahamu alimpatia fungu la kumi la vyote, na akawa jina lake linapotafsiriwa anaitwa mfalme wa utakatifu, anaitwa mfalme wa ukombozi, na anaitwa mfalme wa amani, asiye na baba, asiye na mama, asiye na genealogy. Genealogy inaitwaje kwa Kiswahili?
Asiye na kizazi.
Ndio genealogy, bila kizazi chao, na asiwe na mwanzo wala mwisho wa maisha yake, lakini atasalia kama mwana wa Mungu na atasalia kuwa kuhani hata milele. Praise be to the Lord Jesus. Nani anajaribu kunitafuta kwenye naenda? Kuanzia leo ukiteuliwa, wewe si Mkamba tena, wewe si Mkikuyu tena. Usiwe mtumishi aliye na ukabila. Usiseme Kasongo must go kwa sababu sio kabila lako. Usiseme fulani must one term kwa sababu Kabila lako. Kuanzia leo ujue unateuliwa, unaachwa kwa Mungu. Hauna mama, hauna baba, hauna kabila, hauna ukoo, hauna uzao wenu. Utasalia kuwa mfalme wa amani na kueneza amani popote uendapo. Utahubiri amani popote uendapo, ili uzidi kuwa kuhani wa Mungu hata milele, kuhani hata milele. In the mighty name of the Lord Jesus. Watu wote watakao kuja kwako wafanyike madugu zako, kwa sababu hauna kabila lako, hauna uzao wako, hauna baba, hauna mama. Praise be to the Lord Jesus. Nyinyi mnaona kitu Mungu amefanya Kenya? Mnaona kitu Mungu amefanya Kenya? Wale watu wenye hubabaisha na kupiganisha walisema siku hizi maandamano ni ya Wakikuyu, wakasema kwenye kuna chafuka ni Central Kenya. Kabila zote za Kenya 44 zikashikana zikatumia one hashtag. Inasema aje? Sisi sote ni, sisi sote ni, mmenielewa? Kama hao watoto wameachana na ukabila, sisi watumishi wa Mungu tusiwe wa kabila hata kidogo. Na kuanzia leo mjue hamna baba, hamna mama, hamna kabila, hamna uzao wenu. Nyinyi ni watumishi wa Mungu mpaka milele. And may God bless you. And may it be so in the mighty name of the Lord Jesus. And the Bible tells me, and the wise man said, mtoto akinawa mikono vizuri, mtoto akioga mikono vizuri, anaweza akakaa na wafalme na anaweza akakula bakuli moja nao. We are taking you to the kingdom of God. Na wafalme wote wa duniani wakae chini ya nyayo zenu leo na hata milele, in the mighty name of the Lord Jesus. Tutengenezee njia, tutengenezeni njia, twende tukateue sasa. Na wema wa Mungu atoshe. Kuanzia leo, you are preachers of peace. Ninyi ni wahubiri wa amani. Are we there? Bwana asifiwe. Mahali popote mnaenda mtahubiri nini? Amani. Kabila lenu ni gani? Ni Kristo. Nyinyi ni wa Kristo. Ndugu yako ni nani? Ni Mkristo. Are we there? Kristo ametufunza kazi gani? Kuendea watu wote wa dunia, tuwafue, tuwavue, tuwafanye wa Kristo, tuwabatize katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Pastor John, ati kabila lako ni gani? Ni Kristo. Rĩu wenda kũinũka wĩtage Ngai baba. Wenda kũinũka wĩtage Ngai baba. Ũcio ũngĩ wagũciarire nĩ mũthee na wĩra wake warĩ gũgũciara ona ndũĩ kana nĩwe, no ko mamu wanyu nĩ akũhenirie. Tũtimenyaga ma, aya nĩo moĩ. Nĩo moĩ. No korwo tũire wĩtaga mũndũ mũthee na tiwe. Nĩkĩo akũrumaga agĩgũkũragĩra maitho akĩendaga gũkũraga. Ndũĩ. Bwana asifiwe. Kuanzia leo na iwe hivyo. Tukuwe madugu na madada katika Kristo, tuhubiri amani. Manake neno takatifu la Mungu linaniambia wakati hili neno takatifu litakapohubiriwa dunia yote nzima, ndipo Kristo atafanya nini? Atarudi. Tumemzuia kurudi kwa sababu tumekuwa wakabila sana. Najua hiyo timu yangu inajua kutayarisha kila kitu, na ngoja mnipatie go ahead ili tutoke. Sawa sawa, mnaitwa huko nyuma, mtaambiwa na hao vile mtafanya. Hao ndio ma prefects. Watawaambia siku nguo zenu. Haya, kujia hizi nguo zao.